Na wangapi sasa hivi wameingia katika mambo ya Freemason? Freemason sasa hivi wameona kwamba ndio mfumo wa haraka wa maisha. Wengine wamo katika kubeti, maisha yao lazima wabeti. Leo wangapi wanabeti? Watu wanapata maisha kwa kubeti. Mtu anafika kutafuta mahari kupitia kwenye kubeti, anaoa kwa kupitia kubeti, anajiendeshea maisha yake kupitia kubeti. Maisha yamekuwa haramu, ameyavuruga. Na kijana ndo unamuona, nishanunua gari bwana kwa kubeti, nishanunua nyumba bwana kwa kubeti. Lakini ngojea na wewe ujebetiwa katika moto wa Jahannam. Hata kubeti tu Mwenyezi Mungu akutupe katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo hizi ni mali za haramu, tunawaambia Waislamu waache kubeti beti, ni mali za haramu. Uislamu unataka watu wakafanye kazi. Uislamu unataka watu wajitume. Uislamu unataka watu watumie nguvu zao. Uislamu unataka watu wapite katika njia za uhalali. Leo imekuwa watu wanapora kazini, wengine kazi yao kuongeza mayai tu, wanaongeza mayai tu, akiiona hesabu yeye anaongeza yai. Nikisema neno yai kwa maana mzunguko zero, anaweka zero kwenye milioni 1, anaongeza maziro mpaka mtu anapata milioni 10. Hatari hii inakuwa balaa, na saini anaweka juu. Kijana anasema niko sehemu nzuri, yani yuko motoni, alafu anasema yuko sehemu nzuri, niko sehemu nzuri na nyumba tatu sasa hivi. Hii ndo hali wanahisi kwamba ni wepesi wa maisha. Hii ni dhulma, watu wasifanye dhulma. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema nimeibia serikali, serikali haina mwenyewe. Ala, haina mwenyewe vipi? Hukuibia serikali kwamba mali hata kama utasema serikali haina dini, mali hata kama itakuwa si ya mwenye dini, si ya mwenye dini, midamu ni mali yake halali ya kazi aliyofanya mwenyewe kwa shughuli zake, basi ina maana mali hiyo unatakiwa uitunze. Leo sisi tunapiga kelele, tunasema mali za mshenzi yule. Ikiwa ni mali ambayo Mwenyezi Mungu anajua inamhusu hasa huyo unasema mshenzi, utakwenda ulizwa kwa mali hiyo juu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini umefanya ufisadi wa kuchukua mali eti kisingizio kwamba si Muislamu, eti kisingizio kwamba hawakuwa na imani za Kiislamu? Kwa hiyo unaonyesha Uislamu kuonyesha heshima kwa wale ambao waliokuwa Waislamu wenyewe na waliokuweko nje ya Uislamu, ili kuwavuta waingie ndani ya Uislamu. Lakini leo wapi? Imekuwa sisi sasa tumefata tabia zilokuwa sio tabia zetu. Utafutaji wa mali jamani, utatupeleka pahala pabaya. Sasa wepesi wa kuipata, yani ya kupata maisha sasa, wepesi wa kupata maisha, wepesi ambao Mwenyezi Mungu atupangia. Tizama sasa jambo ambalo Mwenyezi Mungu anasema kama mtu atajishughulisha kidogo tu katika shughuli zake, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia mambo yake na maisha yake yatakuwa mepesi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu tutamjalia njia ya kutoka. Kumbe wepesi hasa wa maisha mojawapo atakwa, watu kuwa wacha Mungu, na ndo jambo ambalo watu hawalipendi sasa. Wanautafuta ucha Mungu Ramadhani mpaka Ramadhani. Leo tuna wacha Mungu wa Ramadhani mpaka Ramadhani, sijui wacha Mungu hawa wametokea wapi. Kila mmoja unamkuta kajipinda, kumbe ana ucha Mungu wa njaa, kajipinda. Ramadhani watu wana njaa, unajua tena wako wenye swaumu na wako wenye njaa. Kwa hivyo wenye njaa wanaishi na ndio ucha Mungu ule. Kwa hiyo kuna ucha Mungu ambao uliokuwa umepita katika mipangilio ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo.